Hayawi hayawi sasa yamekuwa ule ukimya wa muda mrefu kutoonekana pamoja na sintofahamu iliyojitokeza kwa muda mrefu sana kati ya Nandy na Billnass. Jana bwana, usiku wa kuamkia leo, ile kiu yake imekatwa. Majibu sahihi na dhahiri kabisa kinachoendelea yametolewa juu ya jukwaa. Wengi hawakuamini na hawakutarajia kitu ambacho Nandy amemfanyia Billnass jukwaani, lakini pia kitu ambacho Billnass amekifanya kwa Nandy ni wengi hawakutegemea. Surprise kubwa aliyoifanya, lakini kathibitisha ule ukweli wa mahusiano yao. Nini kakisema Billnass baada ya interview tuliyofanya naye mara baada tu ya kushuka jukwani? Mwanzo mwisho nimekuwekea katika hii video, ungana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Hapo utakuwa umejiunga moja kwa moja na ulimwengu wa kupata infos pindi tu zinapotokea kila kona ya dunia. Mahali popote ulipo, habari zitakufikia kupitia Hatua TV. Bana, kama tunavyojua, Nandy ni mtu ambaye amekuwa anafanya festival yake ikizunguka mikoa tofauti tofauti, lakini pia alifanya Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar, lakini pia ameendelea kufanya katika mikoa tofauti tofauti. Kilele ilikuwa ni Dar es Salaam ambako ndiko ameadhimisha ama amehitimisha Nandy Festival kama kilele cha kuhitimisha. Hii matamasha mengi sana amekuwa anaanzia mikoani, wanazunguka mikoani, lakini hitimisho inakuwa Dar es Salaam. Hii ni kutokana na ukubwa wa mji huo, lakini pia tunajua kabisa ya muziki, burudani na vitu vingi viko Dar es Salaam. Asilimia kubwa ya wasanii wengi wako Dar es Salaam, lakini wafuasi na wadau wa muziki pia wengi wako Dar es Salaam, na ndio maana Dar es Salaam inatumika kwa kitovu cha muziki, kitovu cha burudani nchini Tanzania. Sasa usiku wa jana Nandy aliandaa listi ndefu sana ya wasanii ambao walitakiwa kuperform kwenye jukwaa hilo la Nandy Festival, ikiwa ni kilele cha Nandy Festival. Akiwemo Willy Paul kutoka Kenya. Huyu ni mgeni kutoka nje pekee ambaye alikuwa amealikwa katika festival hiyo, lakini pia wasanii kibao kutoka Bongo. Mabantu walifanya show yao kali sana, japo ajali ilijitokeza juu ya jukwaa. Dogo mmoja Mabantu akadondoka na kuzima kabisa jukwaani, ambalo pia likawa tukio kubwa tu wakati show ikiendelea. Lakini wasanii kibao ambao walikuwepo waliperform, weusi na watu wengine kede kede ambao waliamua kufanya hiyo show moja kwa moja. Sasa tofauti na matarajio ya wengi, Billnass hakuwepo mikoa yote ambayo Nandy amezunguka, lakini hata kwenye listi ya performer ama waimbaji ambao walitakiwa kufanya show hiyo jana pia hakuwepo. Lakini tofauti na matarajio ya watu waliokuwa wengi sana, alijitokeza ghafla jukwani na kuimba pamoja na Nandy. Of course was a big surprise. Wengi hawakutegemea, wengi hawakutarajia, na ikawa ni chanzo cha majibu ya kwamba ule usemi wao wa kwamba wameachana ama wamerudiana, jana kukawa na majibu makubwa. Kwanza kabisa yalionyeshwa kwa namna walivyokumbatiana. Do, very romantic. Kama vile ndo mtu umemisi mtu wako kwa muda mrefu, hujazurula naye jukwani kwa muda mrefu, na ukimbukwe hawa jamaa waliwahi kufanya show ya pamoja, Billnass na Nandy pamoja na mashabiki zao mikoa tofauti tofauti. So jana ilikuwa ni experience nzuri sana kuonekana tena jukwani mara baada ya kukumbatiana, kiss na hug za nguvu nini, lakini kitu ambacho kilithibitisha zaidi kwamba hawa watu hawajaachana na bado wako pamoja ni jambo alilolizungumza Billnass akiwa jukwani. Kwanza alisimamisha beat, mziki ukasimama, ukapause a little bit, alafu akauliza, wanangu wa Kinondoni, mnamuonaje mtoto? Watu wakashangilia, akasema ya naomba tumemleta nyumbani, mpokeeni, which mean kwamba tayari kamleta ambako yeye Billnass anatokea na anawaletea shemeji na wifi zao, wifi yao huko Kinondoni. Na akasema kama kweli mnaamini kwamba tunaweza tuka hang out pamoja, basi washa taa zenu, naona nione tochi juu. Watu wakarespond kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini tumejaribu kupiga story na baadhi ya watu ambao walikuwepo katika ukumbi huo. Wengi wanasema walirespond na kuwasha tochi kwa sababu ni muda mrefu sana walimisi kapo hiyo, ni muda mrefu sana walimisi kuwaona Billnass pamoja na Nandy pamoja. Ni muda mrefu wengi walikuwa na sintofahamu kwamba wameachana ama hawajaachana. Kwa mfano Billnass alisikika kwenye interview akisema ameamua atafute pesa kwanza, alafu mambo mengine atafuata. Watu wakakoti kwamba tatizo la pesa limemfanya Billnass aachwe na Nandy. Lakini interview ya Nandy pia na akaja akathibitisha kwamba hakuna ukweli wowote juu ya wao kuachana. Kwa hakuna uhalisia ama ukweli wowote kuhusu Nandy kuachana na Billnass. Anasema vipi story ambazo zinaendelea kwamba ninyi hamko pamoja? Yeye anasema si kweli. Kwa which means bado walikuwa pamoja. Lakini vipi kuhusu kuwa pamoja, kuonekana maeneo tofauti tofauti? Alisema huenda ni ukubwa, lakini pia ukuaji tuseme, muda wa kukaa pamoja, ku hang out pamoja muda mwingi uliisha. Saizi kila mtu amefocus kwenye kazi. So hiyo ilikuwa ni surprise kubwa sana. Lakini surprise nyingine ambayo Nandy alifanyiwa jukwani tofauti na orodha ambayo aliiweka kwenye watu watakao perform ilikuwa ni ya Marioo Dame. Waliimba wote ngoma ambayo wameimba chorus pamoja, ambao wamemshirikisha Darassa Dumi. Marioo alipanda na kumsurprise Nandy. Watu pia walipata vibe moja la kutosha sana. Lakini mara baada ya show, kamera na mics mbalimbali zilimnaka bwana Billnass kwenye gari na kupiga naye story mbili tatu. Sasa hapo ndipo utakapokuja kupata kinagaubaga cha ukweli unaoendelea katika mahusiano yao. Kwanza kabisa aliulizwa bwana Billnass amejisikiaje kufanya surprise ya kumsurprise Nandy na wakati hajaonekana karibia mikoa yote, na kila mkoa ambao Nandy alikuwa anaenda walikuwa wanamtaka na Billnass pia awepo. Anasema ni kutokana tu na ubizi kwamba hakufanikiwa kuzunguka naye katika mikoa yote hiyo ambayo Nandy amefanya Nandy Festival, lakini pia hakuwa na nafasi hiyo, hivyo alivyoona anahitimisha jambo lake kubwa Dar es Salaam ambako ni nyumbani pia na yeye yuko Dar es Salaam, akasema nikaona si vibaya kama nitamuunga mkono na kumpa shout out kulingana na kitu kikubwa alichokifanya. Of course nimeshindwa kuhudhuria katika mikoa tofauti tofauti, lakini isingenifanya nishindwe kuhudhuria mkoa akiwa nyumbani kabisa hapa. So nilifanya hivyo kama sehemu ya kumpa support na kumfanya asijisikie mpweke. Wakasema vipi lakini unazungumziaje? Ni mikoa mingi ambayo umeonekana na Nandy pamoja na watu wakiwa na demand kubwa. Na zamani kulikuwa na show ambayo walifanya Nandy pamoja na Billnass, ilikuwa ni tour yao Billnass na Nandy pamoja na mashabiki, na ilipokelewa vizuri zaidi. Billnass anasema bado anafikiria hilo jambo, ni jambo ambalo wanaweza wakafanya tour nyingine kama hiyo, na jambo liko mbioni, bado anafanya mazungumzo na Nandy kwamba wanaweza wakarudi tena na show yao mpya ambayo tunaweza tukaiona akazunguka mikoa tofauti tofauti, tukawa na concert kubwa sana ya Nandy pamoja na Billnass. Hiyo ni habari njema sana ambayo ametusanua. Na kuhusu mahusiano anasema wao bado wanashirikiana na hakuna mtu yoyote ambaye ametamka dhahiri kwamba wao wameachana. So far pia kajaribu kutoa ushauri kwa Nandy kwamba yeye kama mwanamke, kama binti ambaye amepitia changamoto tofauti tofauti katika safari yake ya muziki, ni sehemu ya kushika mabinti wengine mkono na kuwaonyesha njia, kwa sababu Nandy Festival anasema yeye haichukulii katika utoto kama ambavyo wengine anaweza kaifikiria. Anasema Nandy Festival yeye kama Billnass anaichukulia katika ukubwa sana, na anamshauri Nandy kama kuna baadhi ya changamoto amekutana nazo zisimfanye aache wala arudi nyuma, kwa sababu Nandy Festival ni kitu kikubwa sana ambacho amejaribu kukifanya katika maisha yake ya muziki. Maoni yako ni nini juu ya Nandy pamoja na Billnass na ujio wao wa tour mpya ambayo tunatarajia kuiona hivi karibuni? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu kila comment utakayoiacha, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare video zetu mbalimbali. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.